Takbir! Allahu Akbar.
Viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Uasin Gishu wameelezea masikitiko yao kufuatia mkutano wa Limuru 3, wakilalama kuwa kongamano sawia na hilo zinazidisha migawanyiko kwa misingi ya kikabila nchini.
Thirikari yumbagwa.
Wakizungumza na wanahabari mjini Eldoret, viongozi hao wamezua hofu kuwa huenda ugavi wa rasilimali ya taifa ukatatizika ikiwa kila eneo litavuta kwake.
Takbir! Allahu Akbar.
Lakini lao kila eneo itajipanga kwa kuwa sisi tunataka kukalia rasilimali zetu, sisi tunatetea watu wetu, basi watu wengine wataumia tutakapojadiliana kwa masuala kama haya. Kwa hivyo ni nchi tunaigawanya kwa maeneo, kwa ukabila, kwa kila aina ya mgawanyiko, henda tukalipeleka taifa letu katika sehemu ambayo kwamba si sahihi.
Na sisi wote tumekuwa Wakenya vile Jomo Kenyatta alisema tuungane na tupendane. Kwa hiyo Limuru 3 ama Limuru gani isiwe iko ya kabila ya jamii fulani, waondoe hiyo isikuweko.
Huku Sheikh Hassan Koskei akipinga pendekezo la mfumo one man one vote one shilling kama inavyopendekezwa na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya.
So huwezi kusema one vote one shilling one man, sababu sisi tuko sehemu zote. Huwezi kufikiria kama unakaa sehemu yako unafikiria hatujatoka nje.
Sasa wengine wakajitokeza wakasema one vote one shilling one kilometer. Wengine wenye kutoka maeneo ambayo Mungu amewabariki kwa rasilimali yao, na wao wanasema zile rasilimali zinazotoka basi zibaki hapo hapo, zisiende katika maeneo mengine.
Viongozi hao aidha wameikosoa vikali serikali kwa kuondoa mpango wa lishe shuleni kwa wanafunzi, wakisema kuwa huenda hatua hiyo ikahujumu masomo kwa wanafunzi ambao wanatoka hasa familia zisizojiweza.
Hili ningeliomba serikali, Wizara ya Elimu walifikirie upya na wasiondoshe mswada huu wameitoa, wairudishe ya lishe shuleni. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ni kwa kuwa watoto wengi wataacha masomo, watoto wengi wataathirika na njaa.
Miezi michache iliyopita kulikuwa na lalama kutoka kwa baadhi ya walimu na wadau mbalimbali kutoka shule za eneo bunge la Keiyo Kusini wakidai kuwepo ongezeko la visa vya wanafunzi kuzirai shuleni kwa ajili ya njaa.
I remember last time some were coming to school in the morning without food. In fact, there was a student here who fainted in the assembly because of lack of food in the morning. And I had to follow the child up to where he comes from. Kupata mama akaniambia hakula kitu asubuhi, aliamka tu na akakuja.
We've been having cases of students fainting here because of lack of food. Eh? Because of lack of food. We have had, I think, about 4 cases. Because sincerely speaking, we cannot tell them to go home to bring money from where.
Sasa wamemrai Rais William Ruto kupitia Wizara ya Elimu kubatilisha agizo hilo.
Ukituomba kura, ulisema utatuona sisi ambao tuko chini. Ulisema utaona maskini. Je, masikini ni kuondoa watoto wao chakula shuleni wasipate? Sisi watoto saa zingine wengine hata nyumbani huko wanachemshiwa mahindi, chemsha. Lakini mtoto anajua akienda shuleni jatapata kwa uji yenye na sukari. Mtoto heri haende shule, atajua tu uji iko shuleni. Anajua atapata kwa leo ugali na cabbage. Juu anajua hiyo ndio atakuja na atatoka naye huko ameshakula, hiyo ni lunch na hiyo ni supper. Atakuja lale. Asubuhi atakuwa na nguvu ya kwenda shule. Sio wazazi wote wanajiweza, Mr. Rais. Tafadhali Mr. Rais, mimi nakuomba tu kwa hilo, kwa mambo ya shule ya wanafunzi. Angalia hiyo.
Jina langu ni Valerie Makena.